Itaisha hiyo.
Mchawi maombi tu.
Sasa labda tumalizie kitu kimoja Mama Bocco, neno lako kwa wanayanga wote kuelekea dabi inayokuja, tarehe haijapangwa, unataka kuambia nini wanayanga?
Maombi. Nataka kuambia wasiogope, waje, na kama mazoezi tutataka kufanya tena kama tulivyofanya tipu hii, wasituzuie, na kama tulivyofanya tipu hii wasituzuie, kwa sababu wakituzuia tu tunajua wanatuogopa tena. Watu wache tufanye mazoezi, tuchapane nao, na kichapo anacho Bakola bado zinawasubiri.
Ngapi kwa haraka haraka Maboko kwa ile Yanga sasa hivi?
Nikitaja kuna wachai wengi watayapunguza, ila
Utatoa kodi, eh?
Maboko, mimi swali langu ni kwamba endapo ikija ikipangwa bodi ya ligi tarehe ya kucheza hiyo mechi ya dabi, ni kwamba mtaenda kufanya mazoezi kama vile mmeenda usiku, mtaenda na magari ya BM?
nayajua mimi. Kwani sisi tulienda usiku? Hatujaenda usiku, hatujaenda na magari.
Ile ilikuwa saa ngapi?
Ile nikwambieni, mida ile waliofika ilikuwa ni foleni barabarani ndio iliyowachelewesha kufika saa 1, lakini hawakupanga kwenda muda huo.
Lakini
Siku ile ilikuwa ni siku ya foleni ya magari barabarani. Sasa hata wamekuja kuona ma BM, sijui wameona gari gani, oh mara tumeona mbuzi, tumeona kondoo, tumeona mbwa.
Kwani ilikuwa mnaenda saa ngapi Maboko?
Sasa mimi naambia kama waliona tuna mbuzi, wangewachukua wale mbuzi wawachinje wale supu, si wamezoea kula supu wale. Sasa wangewachukua mbuzi wangewachinja wale supu. Sasa wanaona mbuzi, kwa nini wasiwachukue eh? Wao wameona mbuzi, mimi hata mimi niende sehemu eti mtu anijie na kuku au mbuzi aje naye pale nilipo mimi, namchukua.
Umwachi hivi hivi.
Sasa wao kwa nini hawakumchukua yule mbuzi au kondoo? Ni waongo, waoga, waliogopa.
Kumbe mbuzi hazikuwepo pale
Kulikuwa hamna mbuzi, hamna kondoo wala hamna kuku.
wala BM haikuwepo.
Uoga, BM ilikuwa inapita njia, uoga wao tu.
Ambao ulikuwepo wewe.
Ambapo
Uoga wao, BM ilikuwa inapita njia inatoka Morogoro ile.
Ambao ulikuwepo wao. Ulikuwepo wewe yo.
BM ilikuwa inapita njia tu.
Inatoka Morogoro inaenda
Yani ile ilikuwa ya Lindi ile, sasa inaondoka kwenda kupandisha abiria. Hata wao kuiona, oh, wamekuja na BM, wamekuja na wazee. Wazee hao tumewatoa wapi sisi? Timu yetu haina wazee.
Ina vijana kama nyie.
Nasikia walikuwa wamevaa kanzu kwenye BM.
Wamevaa kanzu? Labda wanaenda kuswali. Labda wanaenda kuswali.
Kati ya Yanga na Simba nani alomkimbia mwenzake?
Yanga.
Mambo.
Yanga ndo kakimbia kwa sababu Yesi ndo kazuia uwanja, kwa hiyo alikimbia nani? Si hatukukimbia sisi, tulienda tufanye mazoezi tucheze mechi. Wao wametukataza ndo wamekimbia. Babu hiyo kakimbia Yanga nakwambia.
Sio Simba Sports.
Sio kweli. Simba amkimbii mtu. Wao waliona lini Simba anamkimbia binadamu?
Simba hizo kimbia goli.
Simba ulimuona anamkimbia binadamu? Ndo kwanza anamkamata anamtafuna.
Lakini Young Africans alifika mpaka kiwanjani. Lakini Yanga alifika mpaka kiwanjani.
Wao ndo walio ye kafika kwa matakwa yake aliyoyataka mwenyewe ndo kafika, lakini sio kwa muda wa mechi.
Wewe
Umenielewa babu?
Tuma salamu kwa wapinzani wa Young Africans.
Na tuma salamu wakae kichapo kipo pale pale.
Waliofuata hadi Bunju lakini mkakimbia.
Si wanahangaika. Wanahangaika. Sasa Bunju wamefuata nini kama sio kuhangaika?
Kwa ajili ya mechi mwakimbia.
Wanatapatapa, yani wako hivi. Wanahangaika hangaika. Ila salamu zao ndo kichapo kinawasubiri babu.
Nikushukuru sana Mama Bocco.
Haya.
Bwana, hatuwezi tukamaliza hili jambo bila kuulizana maswali magumu. Sasa hivi hatumjui nani tumfunge paka kengele. Ni nyinyi Yanga mliotumia makomando inavyosemwa au ni wao Simba kukimbia? Yanga mmetoa msimamo wenu, hamtaki kucheza huu mchezo tena. Lakini kwenye picha ya juu mamlaka ndio ina uwezo wa kusema mchezo upo au haupo. Yanga ikitakiwa kucheza mchezo huu unaiona kwenye nafasi gani? Kucheza kuto kucheza?
Kaka, kauli ya Yanga ni moja tu. Wao hawautambui mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na wala hawatazamii kucheza tena. Unajua, tukiacha unafiki kwenye mpira wetu tutakuwa tunapata hizo gradual changes, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tukiendeleza unafiki ligi yetu haiwezi ikakua kabisa. Tulipaswa kwenye ule mchezo wa tarehe 8 kutumia busara kabla hata ya kanuni, kwa sababu unajua ukisema tuanze kufuata kanuni kila kitu kitakuwa kiko nje ya kanuni. Hata ule mwenyekiti wa bodi ya ligi sasa hizi yuko nje ya kikanuni, kwa sababu kanuni inataka kwanza awe mwenyekiti wa klabu husika ndio achaguliwe kuiongoza bodi ya ligi. Sasa hizi Steven Mguto ni nani pale kwenye bodi ya ligi? Sio mwenyekiti wa Coast, ni mwenyekiti wa Coast mstaafu kama alivyokuwa Mshindo Msolla kwa upande wa Yanga, au kama walivyokuwa viongozi wengine ambao washapita Simba kina Rage kina nani. Haya, njoo kwenye kanuni. Kanuni inataka Yanga wakacheze Benjamin Mkapa. Kanuni inamtaka Yanga acheze KMC kwa sababu ndo home ground ya kwake. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuangalia hizi kanuni ilipaswa busara ianze kutumika. Tokea Simba ametoa taarifa yao kwa umma saa 8 usiku.
Siku ule ndio ulikuwa ni muda wa kuwatafuta watu wenye busara kwenda kuongea na Simba, mpaka bodi wanakuja kutoa taarifa yao saa 7 mchana. Hapa katikati busara ilipaswa kutumika. Okay fine, busara imeshindwa kutumika. Kanuni inasema nini? Sio kuwastopisha Simba kuja uwanjani au kusema mechi umegairisha. Unapaswa kuleta mechi commissioner, marefari wote waje uwanjani, mechi ichezeke, afu tungeona kama Simba wangegoma. Ingetoka tamko pale la bodi ya ligi kwamba maamuzi yako pale pale, mchezo unachezwa pale pale, tungeona kinachofanyika. Kwa hiyo busara ingeanza kutumika kuwapoza Simba. Wangekataa, kanuni ingefata. Umeshafikiria kuhusu wadhamini wanapata athari gani? Azam wameset mitambo yao pale siku 3 kabla. NBC wamefanya setup za uwanja siku 2 kabla. Watu wamemwaga futari pale, muda Yanga wamemaliza kufanya mazoezi wanaondoka. Watu wamemwaga futari. Ushafikiria watu waliosafiri kutoka mikoani huko Kazura Mimba, Ugweno, wapi kote wakuja kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wanarudi vipi wakati wamelipa gate collection, wamesafiri kwa gharama kubwa kweli kweli, unakuja unatoa taarifa kwamba mchezo umegairishwa. Wangekuwa na busara basi hata kwenye ile taarifa yao waombe radhi, kama wameshindwa kuomba radhi wadhamini wanakutana nao kila siku, waombe radhi hao mashabiki ambao wametoka mkoani kuja kuangalia mchezo. Kwa hiyo busara ilipaswa kutumika mwanzoni. Hiyo busara ambayo mnategemea simu ipigwe, mgeni rasmi sijui atakuwa nani, mechi ichezwe, ingepaswa kutumika zile saa pale tokea Simba ametoa taarifa kwa umma kabla ya bodi ya ligi kuja kuahirisha mechi. Mimi kwangu mimi na support viongozi wa Yanga. Unajua kwenye Biblia wanasemaga kuna mwanamke zamani na wanasemaga mwanamke akiwa malaya zamani alikuwa anapigwa na mawe mpaka anakufa. Sisi msimamo wetu mashabiki wa Yanga, kiongozi yoyote wa Yanga ambaye hatakubali hili jambo, ni bora kama limemshinda sasa hajiuzulu, ajiweke pembeni, tujue kabisa viongozi amewashinda, pressure imekuwa ni kubwa, kuliko kiongozi yoyote wa Yanga ambaye atakubali hii mechi ichezwe. Ukikubali tu hii mechi ichezwe, tusikukute Jangwani, tusikutambue kabisa na hicho cheo chako ambacho unaamini wewe unaongoza Yanga. Imefanyika kitu cha hovyo cha hovyo. Kasi twende, FIFA akiamua kucheza tutacheza, lakini sio serikali sijui imeingilia tucheze, sijui TFF wamefanya makusudi sisi tucheze. Hakuna option ya kuleta timu kiwanjani. Ukiona timu imekuja kiwanjani, ujue mechi ikiisha Yanga Afrika Jangwani mambo yanaumana.
Kwa hiyo utakwambia kwamba busara umesema busara ingetumika jana.
Busara ingetumika masaa 8.
Sasa hivi busara hutaki tena itumike kwenye mchezo unaofuata,
Kwa sababu kulikuwa kuna option ya kutumia
aibu kubwa Kevo, dunia ione ligi imecheza mechi moja.
Kulikuwa kuna option ya kutumia busara, lakini wakaona ifekelee mbali ionekane kwamba Yanga watakuja kucheza siku nyingine, watake wasitaki. Hiyo busara kwa upande sasa hizi hakuna hiyo room ya busara. Nadhani sasa hizi tuna focus na mechi ambazo zimebaki sijui ni 6 kwenye ligi kuu ya NBC na kwenye FA. Only option ya kukutana na Vigagula wa Mo Dewji ni kwenye FA. Mbali na hapo hatuwezi kukutana nao sehemu yoyote ndani ya msimu huu.